Kwingineko ni kuwa serikali imesema mapato yanayokusanywa kutokana na mfumo wa utoaji huduma kupitia mfumo wa kidijitali yameongezeka kutoka shilingi milioni 70 mwanzoni mwa mwaka huu hadi shilingi milioni 200. Mashirika ya serikali ambayo hapo awali hayakuwa yamejumuisha katika mfumo wa utoaji huduma za serikali kidijitali yamehimizwa kuharakisha uwekezaji miundomsingi inayohitajika ili kuhakikisha wameshirikishwa kikamilifu kabla ya kukamilika kwa makataa ya tarehe 31 Disemba mwaka huu. Zaidi ya huduma 14,000 za serikali zimeunganishwa kikamilifu kwenye jukwaa la kidijitali E-Citizen, huku nyingine 2000 zikitazamiwa kujumuishwa hivi karibuni.
Katibu wa Baraza la Mawaziri Mercy Wanjau hii leo alikutana na makatibu wa wizara, maafisa wakuu watendaji na wenyeviti wa bodi za mashirika 17 ya serikali kuangazia agizo la rais la utoaji huduma kupitia mfumo wa kidijitali wa E-Citizen. Mashirika 17 ambayo hapo awali yalikuwa yamepewa muda zaidi ili kujijumuisha katika mfumo wa kidijitali sasa yamehimizwa kuzingatia makataa ya Disemba tarehe 31 mwaka huu.
These are some of the exemptions we did at the beginning to give them time to be able to integrate their systems. And I'm happy to inform you that the PSS have agreed that we are going to work together with them to ensure that all the services are 100% integrated by 31st of December this year.
We'll be devoting even more time to understand the businesses that they handle so that at the end of the day and hopefully before that deadline, we are able to recognize all services as they should be on the platform. We are committed to meet this deadline and thereafter begin to improve the customer experience and move towards customer delight.
Mashirika hayo ni pamoja na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, kampuni ya Kenya Power, halmashauri ya bandari nchini, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS, hazina ya Hustler, baraza la kitaifa la mitihani nchini na shirika la reli nchini, miongoni mwa mashirika mengine. Zaidi ya huduma 14,000 zimeunganishwa kikamilifu kwenye jukwaa la kidijitali la E-Citizen, huku nyingine 2000 zikitazamiwa kuunganishwa hivi karibuni. Serikali imesema inafanya kila jitihada kuhamisha utoaji wa huduma hizo huku ukusanyaji mapato ukiongezeka.
This remains a work in progress, and we continue to encourage feedback from the users so that we can improve the delivery of services, we can cater for any unique circumstances that may exist in the course of delivery of certain kind of services, and ultimately that we may be able to achieve revenue enhancement and transparency. There has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow.
Congratulations, they booked their wedding online, they did everything on E-Citizen. Today they were going to see the registrar.
Wakati akizindua utoaji huduma za serikali kupitia mfumo wa E-Citizen mnamo tarehe 30 Juni mwaka huu, Rais William Ruto aliagiza mashirika yote ya serikali kutoa huduma zao kupitia mtandao. Pia aliagiza matumizi ya namba ya paybill ya 222222 ikiwa namba rasmi ya malipo kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Uhamiaji huo ulilenga kuboresha utoaji wa huduma na wakati huo huo kuziba mianya ya ukusanyaji wa mapato. Nancy Okware, Darubini.